Wanachama Yanga walinunulia gloves, walinunulia viatu. Unajua katika hizi dabi kuna mambo mengi tu. Kwangu mimi ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa sababu mpaka naambiwa bwana mdogo kesho naenda kucheza mechi ya Simba na Yanga vyumbani. Tulizozana, yani ile mizozo mikubwa, si unajua mnatukanana, goli umefungisha wewe. Ilikuwa Simba na Yanga. Goli anafunga Onyango. Goli letu 1-1, goli letu anafunga nani yule Sapong kwa penalty, alafu Simba anafunga dakika za mwisho Onyango. Ile game nakumbuka, si unajua tena kwenye game hizi lazima muahidiwe pesa nyingi, na kwenye football hatuchezi mpira tu ili kufaidisha watu. Tunacheza mpira ili kwa malengo, tunacheza mpira kwa maisha, na pia tunacheza mpira kuheshimisha sehemu ambayo tutapokuwepo, ili tukitoka kesho na kesho kutwa mtu hata kurudi inakuwa ni rahisi zaidi. So kwetu ilikuwa ni changamoto tuliipata kubwa, maana ilifika hadi hatua watu tulipigana.
E bana, hii ni Playoff ya Clouds Digital. Mimi naitwa Samri Haji ya Matarik Finance. As you know, sisi tu tunapiga story na watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya mpira, na leo hii tumetoka Mikocheni, tumekuja Kinyerezi, tumekuja kupiga story na mshikaji wetu Ramadhani Kabwili. Tunajua kuna maswali mengi sana ambayo unayo, nataka ujue Kabwili sasa hivi yuko wapi, maisha ya Kabwili kabla ya kwenda Dar es Salaam Young Africans yalikuwaje, Kabwili baada ya kufika Yanga na baada ya kuondoka Yanga, yote hayo sisi tumeyakusanya and then mimi nakuwakilisha wewe, naenda kupiga story na Kabwili and then utayapata yote kwa undani zaidi. Sisi tumeanza kukufahamu 2017 mara baada ya zile finali za AFCON under 17. Baada ya pale tukaona umeenda Dar es Salaam Young Africans. Sasa tufahamu kwa ufupi safari yako kutokea AFCON pale, recruitment ilikuwaje hadi ukapata nafasi ya kuwa kwenye kikosi cha under 17 na kujoin timu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mafanikio yangu niliweza kuyapata kwa umri wangu mdogo na mchezaji ambaye mdogo ambaye nimeshawahi kucheza national team kwa hapa Tanzania, na nikiwa na umri wa miaka 16 ambapo tulikuwa nimecheza AFCON. Nilipotoka AFCON nikaja kujiunga na klabu kubwa ya Young Africans. So kwangu ilinipa changamoto nyingine ya maisha.
Mchakato wa kukupata ulikuwaje?
Ilikuwa ni kitu cha kushtukiza kwa sababu unajua kama klabu ya Yanga ni klabu kubwa kwa hapa Tanzania pia na kwa Afrika ni klabu kubwa. Kwangu ilinipa changamoto kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitarajia sicho, kwa sababu mimi nilitarajia labda nitatoka kwenye Serengeti na kwenda kwenye timu ndogo ndogo, lakini wao waliniona nastahili kucheza Yanga. Na nakumbuka ilikuwa ni mara yangu ya kwanza pia nimeitwa national team. Kocha alikuwa Mayanga, nilikuwa Mwanza. Alinifuata Hussein Nyika ambaye kipindi hicho ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Young Africa. Na hapo ndo tulioanza tetesi za usajili kati yangu mimi na wao.
Walikuwa wanakuchukuliaje kambini ukiona wewe kijana mdogo umetoka under 17?
Siku zote mdogo ni mdogo tu, utachukuliwa kama ni mtoto mdogo.
Unatumwa nini?
Hapana, sio kama natumwa, lakini ilikuwa inafika hatua ukweli, yani nilikuwa nimevutiwa tu na Kevin Yondani. Ndo alikuwa ndo mchezaji wa kwanza ambaye nilikuwa niko naye, na ndo mchezaji ambaye wa kwanza pia nilikuwa namfuatiliaga sana kipindi cha nyuma hapo kwa wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu nilikuwa navutiwa naye. Ni mtu ambaye unajua amedumu muda mrefu katika soka, so lazima ujifunze kwa watu wa kaka zako, wakubwa zako. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kukaa na watu wakubwa ili kuweza kujifunza mambo ya timu kubwa anahitaji nini na niweze kufanya nini ili niweze kufanikiwa kwa
Sasa kuna vitu ni yani professional, lakini vimekuwa vikizungumzwa sana hasa kwenye hizi club kubwa Simba, Yanga, Azam na zingine zingine. Masuala mazima ya ushirikina. Ni kweli hapo yani kwamba wewe ukijiona umefika sehemu alafu kuna mchezaji anafanya vizuri zaidi yako unampiga misumari, au ukiwa kizembe wenzako wakikuwahi wanakupiga misumari. Kweli vipo vipi?
Mi kwangu siamini kiukweli. Mi naamini kila kitu ni mazoezi, alafu pia na kila kitu ni kumshirikisha Mungu, kwa sababu hata huyo mwanadamu ambaye unaenda kumfuata ili aweze kukusaidia, yeye mwenyewe anamshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo lake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini mazoezi Kwa juhudi na kwa bidii, alafu pia kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Kwangu ndo naamini ilikuwa ndio siri ya mafanikio yangu siku zote, na nidhamu. Yeah.
Mara ya mwisho Simba kuwafunga Yanga ilikuwa 2019. Wewe ulikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kipindi hiko, na ipo game moja ya dabi ulipata nafasi ya kucheza. Nataka kwanza uniambie pressure ya homa ya dabi, wewe kama golikipa kijana ilikuwaje kwa upande wako?
Kama unavyojua mechi kubwa ni mechi kubwa tu siku zote, kwa sababu ni mechi ambazo zinabeba hisia za watu, na ukiangalia hizi klabu mbili ziko na mashabiki wakubwa na mashabiki ambao wenye hisia kubwa sana katika football yetu hii ya Tanzania. Kwangu mimi ilikuwa ni challenge kubwa sana, kwa sababu mpaka naambiwa bwana mdogo kesho naenda kucheza mechi ya Simba na Yanga, mimi mpaka nafika uwanjani
Na huwa mnaambiwa siku moja kabla ya game.
wiki nzima unakuwa unaambiwa, unakuwa unajua, unaandaliwa kabisa kisaikolojia. Nilikuwa naandaliwa kisaikolojia kwa sababu nakumbuka kipindi kile kuna baadhi ya wanachama Yanga walinunulia gloves, walinunulia viatu. Unajua katika hizi dabi kuna mambo mengi tu. So kwangu mimi ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa sababu ni mechi kubwa kwangu, afu ilikuwa ina pressure, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nimepita katika sehemu zote zile za football ambazo under 17 nimecheza national team match kubwa, nimeweza kucheza mashindano ya under 20 timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni challenge, kwake ilikuwa ni ndogo, sio kubwa sana, na kuzoea game ilikuwa ni kitu chengine. Kwa hiyo kwangu nishukuru pia nimecheza dabi, ambayo ukicheza dabi ndio wanasema mchezaji mkubwa. So kwangu na mimi najisifu ni mchezaji mkubwa.
Kwenye kucheza kwako mpira kote, imeshawahi kutokea mmecheza game mmepoteza, alafu mkarudi kambini, mmoja aka zile bwana wewe ndio chanzo bwana umesababisha hadi mkaanza kugombana?
Nakumbukaga game moja, yes. Tuliumia sana. Yeah, tuliumia sana na ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana kwa timu yetu. Na ilikuwa Simba na Yanga. Goli anafunga Onyango. Goli letu 1-1, goli letu anafunga nani yule Sapong kwa penalty, alafu Simba anafunga dakika za mwisho Onyango. Ile game nakumbuka, si unajua tena kwenye game hizi lazima muahidiwe pesa nyingi, na kwenye football hatuchezi mpira tu ili kufaidisha watu. Tunacheza mpira ili kwa malengo, tunacheza mpira kwa maisha, na pia tunacheza mpira kuheshimisha sehemu ambayo tutapokuwepo, ili tukitoka kesho na kesho kutwa mtu hata kurudi inakuwa ni rahisi zaidi. So kwetu ilikuwa ni changamoto tuliipata kubwa, maana ilifika hadi hatua watu tulipigana vyumbani, tulizozana, yani yale ile mizozo mikubwa, si unajua mnatukanana, goli umefungisha wewe.
Mliahidiwa kama mpunga kiasi gani?
Ilikuwa milioni 500 bro.
Na ikitokea kama hivyo imewekwa milioni 500 mezani alafu mmepata matokeo kwenye mgao mtu mmoja mmoja aweza kaondoka kama na bega.
Inafika hadi 20. Nakumbuka mgao wa mwisho tunawafunga Simba. Ya, nilikuwepo na mimi katika kile kikosi. Tunawafunga 1-0, anatufungia Mayele, pasi anapata kwa Faridi Musa. Ya, Simba alituzawadia milioni 500. Alituzawadia milioni 500 na haikuwa na shortcut, yani kusema labda sababu ile mechi nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi na Monday kila mtu akawa amepewa milioni 20 yake. Na hapo hapo ndo nikawa nimenunua ile gari yangu ya kwanza, ilikuwa ndo Audi. Yes.
Golikipa gani ambaye anakuvutia sana kwa magolikipa ambao wanacheza ligi kuu kwa sasa lakini?
Kwa sasa tusiongope, Diarra yuko vizuri. Yuko vizuri, ana misimu miwili yuko vizuri, lakini hapa katikati nimeona pia ameyumba. Lakini pia Aishi pia naye yuko vizuri zaidi. Yuko vizuri zaidi, ukimwangalia mechi za kimataifa anafanya vizuri. Na unajua ni ngumu sana watu kuelewa kwa wakati huu Aishi kwa nini habezi sana kwenye ligi kuu kufanya vizuri. Mimi kwa haraka haraka naweza nikawa namuelewa zaidi kwa nini anabezi kwenye championi mashindano haya ya Afrika, kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu alishachukua tunzo zote za hapa Tanzania, alishachukua zote. Ukiangalia alishawahi kuchukua FA kipa bora, alishachukua ligi kuu kama mara 3 au mara 4 ya hapa Tanzania bara. Lakini leo hii unamwona Aishi anapambana, anataka kuwepo kwenye top 3 ya champion. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu, najifunza pia kupitia hao watu wawili. Lakini pia Navutiwa na kipa wa EF. Wa EF. Sorry, lakini jina lake kidogo limenitoka, lakini navutiwa ni mtu ambaye hata nikiwa nipo mbali lazima niwe namwangalia. Ni kipa mzuri, ana confidence. Mimi nadhani ni wakati tu wa kupata nafasi kuja kwenye timu kubwa, naamini pia atafanya vizuri.
Na tunaelekea kwenye dabi. Nataka utupe ile homa ambayo inakuwepo kambini, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kipindi kama hiki ambapo bado siku moja, hali inakuwaje? Viongozi wanakuja sana, wakija wanawaambia nini hasa? Yet.
Kipindi nakumbuka nikiwa Yanga, zikifika mechi hizi inakuwa ni ngumu bro. Kempo panakuaga paliki, watu wanakuwa wako serious, kuanzia wachezaji hadi viongozi hadi security ambao unamkuta mlangoni hadi mpishi, yani wote wanakuwa wako serious. Yaani inafika hadi hatua hata picha yenyewe unaweza ukawa unaingia kwenye uwanja unaiona na yenyewe iko serious, kwa sababu ni mazoezi ambayo unajua tunaenda kucheza dakika 90 ambazo zina mamilioni ya watu. Zina mamilioni ya watu, na ilikuwa ikifika hatua tunaenda kucheza na Simba. Yaani ukisikia Simba hapo kimya, unajua mechi ngumu. Mara nyingi ilikuwaga. Yaani ukisikia Simba wazungumzi hawasemi chochote, ujue hiyo mechi itakuwa ni mechi kweli, sio mechi ya kispoti. Lakini ukisikia hii Simba na bwabwaja anapiga hivi, anasema hivi, anaongea hivi, kwetu pia ilikuwa inatupaga hope, wanatusema basi kile kitu ambacho wataongea kwenye maneno yao 10, tunachukua kile ambacho kitatutia moyo sisi kuweza kupambana nao na kuweza kuwafunga kwa kipindi hicho. Lakini kwa hivi ninavyoiona ligi kwangu kuelekea dabi ni mechi ngumu.
Karata yako unaiweka wapi?
Kwangu mimi naona ni draw kipindi hichi. Tena inaweza ikawa ya 1-1 kabisa.
Ramadhani, umetoka Dar es Salaam Young Africans. Wapo ambao wanafahamu sasa hivi upo wapi, lakini kuna baadhi ya mashabiki wako hawajui Ramadhani yuko wapi. Sasa wengine wanajua labda upo tu mtaani. Waambie sasa hivi upo wapi na pengine kwenye daraja gani?
Kwa sasa hivi niko Rayon Sport, timu ya Rwanda ya Kigali, na sasa hivi tunashika nafasi ya 3 katika ligi, tuko na pointi 45. Mtu wetu wa kwanza ana 49, wa pili ana 47, sisi tuko na 45. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ili tuweze kuchukua ligi kuu ya Rwanda. Na ukitegemea timu yangu haikuweza kufanya vizuri kwa msimu ulioisha huko, ilikuwa inashika nafasi ya 7. Naamini pia hichi ni kipindi ambacho tutafanya vizuri ili kuweza kwenda kuonekana katika mashindano ya CAF au ya, yani asilimia kubwa ni mashindano ya CAF, tunataka tuende tukacheze klabu bingwa kwa kipindi.
Ushindani wa namba upoje ukilinganisha na kipindi ulivyokuwa Yanga? Yaani ingia toka zile kikosini na kipindi ulivyokuwa Yanga, wapi kuna competition zaidi?
Naweza nikasema kwa hapa Tanzania kwa mchezaji wa kigeni ni rahisi, lakini kwa kule ni ngumu, kwa sababu wachezaji wa kigeni tumesajiliwa tuko 10, lakini kwenye 10 wanatakiwa wacheze watano. Watano. Na ukiangalia kwenye position yangu nacheza na goalkeeper ambaye anacheza national team ya Rwanda. Katika wale makipa watatu na yeye yupo, na ni goalkeeper mzuri, anafanya vizuri pia, na hata akipata nafasi kama mimi siwepo, hakuna challenge yoyote ambayo unaweza kusema bwana Kabwili hayupo. Kwangu naona ni challenge ngumu sana. Yeah, ni challenge ngumu kwa kipindi hichi.
Kwa kipindi hiki ambacho upo Rwanda, hapo nyuma tulikuwa tunaona unaitwa sana kwenye timu ya taifa. Unaitwa wewe, anaitwa Aishi, anaitwa Metacha. Unaitwa wewe, anaitwa Beno, anaitwa Aishi. Sasa hivi kidogo umestop kuitwa timu ya taifa. Unafikiri ni nini sababu labda iliyofanya wewe kidogo usio unaitwa kama ambavyo ilikuwa hapo nyuma?
Mimi kwangu sijaona ni stop. Mimi ni mchezaji wa nchi. Ukiachana na klabu, mimi ni mchezaji wa nchi. Nchi itaponihitaji muda wote naweza kujumuika na kufanya vizuri, kuipambania nchi yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeyote anayeitwa, awe Metacha, awe anaitwa Aishi, anaitwa Beno Kakolanya, aitwe Abu Msheli, aitwe kipa yoyote wa ligi kuu ambaye ni mzaliwa wa Tanzania, ana haki ya kucheza katika timu ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu ambaye naombea dua tu yeyote ambaye atakayeitwa. Lakini ikitokea nafasi nyingine tena, kwa mara nyingine tena nimeitwa national team ya Tanzania, basi sina budi, lazima nipambane ili niweze kufanya vizuri na nchi iweze kufika pale ambapo itapokuwa kuna malengo anatakiwa kufika kwa wakati.
Ukizungumzia wa dada wazuri, unaizungumzia Rwanda pia. Na wewe huko Rwanda ndo ambapo unacheza mpira. Adui wa keria ya mpira ni watoto wa kike.
Kuna story kwamba Kabwili anapenda sana watoto wa kike. Maisha yako Rwanda na watoto wazuri kule vipi?
Si kweli, na humkatazi mwanadamu kuzungumza siku zote kwenye maisha. Kwangu mimi ni mwanaume, in short lazima niwe na hisia, lakini lazima niwe na mtu wangu special, yani najua huyu nitamueleza matatizo yangu, nitamueleza mazuri yangu ili niweze kufika yale malengo ambayo na mimi nataka kufika. Na unajua siku zote katika maisha huwezi kuwa mzuri kama nyuma yako hakuna mtu ambaye anaweza kukusupport katika kazi yako. Iwe ya nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja, lakini huwezi kuwa mzuri kama hamna mtu ambaye anaweza kukusaidia hata kimawazo. Hicho mtu anasema sijui Rwanda una watoto wazuri, ni wewe mwenyewe tu kujiamulia bwana, mimi nataka nifike malengo haya, niachane na hichi, nifanye hichi. Basi ni uamuzi tu, inafikia hatua ni uamuzi ili uweze kufanya kitu kizuri.
Na kwa ligi ya Rwanda ni mchezaji gani anakuvutia kwa sasa?
Nisikudanganye, namkubali mchezaji mwenzangu nacheza naye katika timu ya Lion Sport, anaitwa Eric Mbilizi. Yes, namkubali pia Blaze. Yeah, na mwisho pia namkubali Ruvuma. Leteo Ruvuma ni mchezaji kutoka Kongo. Amekuja, amekuwa ni msaada katika timu yetu kwa sababu kila goli yeye anakuwa ni mshiriki pia katika hiyo nafasi ya goli.
Kuna hili ndio swali letu tunafunga nalo. Kuna vijana wengi wako under 17 sasa hivi, kuna vijana wengine wako mtaani wanamwangalia Kabwili kama sababu kwenye generation yenu upo wewe, yupo Kevin Nation, yupo Nixon Kibabage, au ndo ambao kidogo nasema wame upgrade hapo. Unamshauri nini kijana ambaye anawaona nyie kama mfano wa kutoka katika hatua ambayo yuko chini kufika juu hadi hivyo pengine kucheza nje ya Tanzania na kuaminika? Yes.
Mimi naamini kwenye football bila nidhamu huwezi kutoboa. Yaani kama una nidhamu, hujiheshimu, humheshimu mdogo wala mkubwa, huwezi kutoboa. Kwa hiyo mimi naomba tu katika sio hawa watu ambao tuliokuwa tumeonyesha katika AFCON, tulionekana AFCON ya iliyofanyika Gaboni na iliyofanyika hapa Tanzania, kuna baadhi ya watu wamepata nafasi wanacheza timu kubwa, kuna baadhi ya watu wametoka nje ya nchi ya Tanzania. Isiwafanye iwe ndo mwisho wao wa mafanikio wakaishi hapo hapo. Mimi ningewaomba wapambane, wafanye juhudi kila itwapo leo. Unajua football ina hela, asikudanganye mtu, football ina hela. So nidhamu kitu cha kwanza, mazoezi kwa jitihada zote ambazo umejaliwa Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, basi tumia, kwa sababu mchezo wa mpira hauna muda mrefu. Ni mchezo ambao unachezwa kwa wakati mfupi sana. Ukishindwa kujenga maisha kwenye hizi lika letu hili la vijana, huwezi kujenga maisha ukiwa katika uzee. Uzeeni unatakiwa una enjoy life, kwa sababu life inahitaji uenjoy. Kwa hiyo ikifika time ya kuenjoy, umepumzika, unatakiwa kuenjoy hivyo.
Tumalize, unatamani mtoto wako aje kuwa mcheza mpira kama wewe?
Sijawahi kufikiria kama mtoto wangu atakuja kucheza mpira, wala mimi sijawahi kufikiria kama nikistaafu mpira nitakuja kucheza mpira au kufundisha mpira au kuwa mtu yoyote kwenye mambo ya mpira. Niko tofauti kidogo. Mimi natamani yani mwanangu awe ni mtu ambaye awe nje na mpira, kwa sababu najua mpira wa Tanzania ulivyokuwa mgumu na unajua mpira pia wa Afrika ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo naforce sana yani, naforce sana, jitahidi nitengeneze katika level ambayo atakuja kuishi vizuri. Ya, atakuja kuishi vizuri, asije kupata shida ambazo kama ambazo mimi labda babake nimezipata. Ya.
Mfano shida gani?
Unaona ni challenge tu kama hivi. Challenge za maisha. Mwanadamu yote, hata mimi naamini wewe kazini kwako kuna challenge ambayo unapitia. Sidhani kama na wewe unatamani mwanao aje kufanya kazi ambayo ulikuwepo nayo. Sidhani.
Mimi natamani.
Okay, ni wewe, lakini kwa future yangu mimi sidhani kama mwanangu na
Wewe challenge gani ambayo inakufanya usitamani mwanao aje kucheza mpira?
bro, mpira unacheza dakika 90 lakini unatumia masaa mawili. Unaweza ukatoka hata na damu puani. Hela ya mpira ni ngumu sana bro.
Ukimaliza na mashabiki zako kwa Ramadhani.
Mashabiki wangu nawapenda, niko pamoja na nyie. Naomba mnipe support, mniombee dua. Na ukiangalia hichi ni kipindi cha Ramadhani. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, Mungu awajalie swaumu zenu zipokewe. Tufanye ibada kwa sababu ili Ramadhani itimie lazima ufanye na ibada, ni sunna hiyo kutoka kwa Allah. So naombeni wote jazakallah.